Bob Munro, mwenyekiti wa ligi nchini KPL, ambaye amestahimili misukosuko mingi katika nyanja ya soka hapa nchini. Kando na kuwa mwenyekiti wa KPL, Munro anashikilia wadhifa wa wenyekiti katika klabu ya Mathare United. Ni wadhifa huu wa pili ambao huenda ulimtia matatani, huku baadhi ya vilabu vikidai kwamba matokeo ya ligi kuu yaliegemea upande wa Mathare United. Hivi majuzi kulikuwa na arifa kati ya afisa mkuu mtendaji wa KPL iliyotumwa kwa Bob Munro ambayo baadhi ya vilabu ilikashifu. Swala lingine ni uhusiano kati ya klabu yake na timu ya taifa Harambee Stars, huku wawili hao wakiwa wanagongana mara kwa mara. Mahala pa Munro pametwaliwa na mwenyekiti wa timu ya Sony Sugar Gabriel Otiende. Huku akiarifiwa katika michuano ya ligi kuu iliyosakatwa hii leo, FC Leopards ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Ulinzi. Ulinzi walitangulia kuona lango kupitia kwa Lawrence Owino. Bao la Leopards lilipachikwa na Collins Kisuya kupitia kwa mkwaju wa adhabu. Katika mchuano huo Mlinge Mnandi alilishwa kadi nyekundu. Licha Leopards kuonyesha mchezo mzuri, kutotoa ushindi hapa kunaendelea kudidimiza mahanjam na kelele za isikuti, huku mashabiki wakisalia kujiuliza watatoka lini nafasi ya mwisho katika ligi hii. Tusker wamesalia kileleni baada ya kulaza Western Stima bao 1-0 ugenini. Red Berets wakatoka bao 1-1 na Shaka Ruthuri. Bandari akafungana mabao 2-2 na Agrochemicals, ilhali Nairobi City Stars wakalaza KCB mabao 2-1. Hassan Juma, KTN Leo Michezo.